Mimi nimepata nafasi ya kuzungumza na dada, yani ni namuita dada kwa sababu ya kwa namna ambavyo tunaheshimiana tangu hapo awali. Akanieleza kila kitu, lakini akanitia moyo, akaniambia nenda kacheki afya. Haimaanishi kwamba ulikuwa na mtu huyu basi pengine kuna maambukizi. Nikacheki, yani kuna namna akanieleza. Rhoda anasema mimi nikaenda kucheki afya. Rhoda anasema majibu ambayo nimeyapata baada ya kupima, yasikie haya na kueleza. Kila mtu anaweza kazungumza, lakini mimi kwa mara ya kwanza daktari mtu wa hapa wa afya akanieleza kwamba mimi nikagundulika nina maambukizi ya virusi vya ukimwi. Ndio. Rhoda anasema hata ingekuwa ni nani, taarifa hii sio rahisi kuipokea hata kidogo. Ndio, kuna watu wanatutia moyo, kuna watu wanatupa maneno yenye matumaini, hatukatai, wapo, wapo, lakini tatizo namna ya kupokea taarifa sio rahisi. Rhoda anasema nilipokea taarifa hizi, nilichanganikiwa, nililia, nilijitupa chini, nikamwambia daktari, wewe hujui tu, hujui, yani nimepambana kumsaidia babangu, yani siwezi kusema ni tamaa daktari, lakini kwani asingeniambia kuwa ni mgonjwa? Kwani asingenieleza tu? Kwani amenitenda hivi yule baba, kwa nini? Rhoda anasema natamka haya, naongea kama kichaa, yani nimejikuta naropoka kila kitu. Rhoda anasema huyu mtu afya akanieleza, mtu wa ushauri akaniambia kitu, akaniambia hapana Rhoda, kupata maambukizi sio mwisho wa safari yako ya maisha, sio mwisho wa ndoto na malengo yako, na hautatafsirika vibaya kwamba ukipata maambukizi basi umepata kwa sababu tu ulikuwa ni mtu wa kutoka na wanaume, wa kulala na wanaume. Hapana, maambukizi unaweza kuyapata katika njia nyingi tu, zakatokea ajali, zakatokea chochote. Kwa hiyo usijidharau, usijiumize kiwango hiko. Rhoda anasema huyo mtu alinitia moyo sana, nikamwambia sawa, nayapokea haya, lakini ni muda kukubali, ni muda kuikubali hii hali ni muda sana kuikubali. Hujui tu nimeipata katika mazingira gani. Angesema. Rhoda anasema nilitoka hapa, nilipata mawasiliano ya huyu mtu, nikatoka hapa, mara zote tukawa tunawasiliana. Rhoda anasema nimetoka hapa, sitamani kuzungumza na mtu chochote, nimejiweka mimi mwenyewe kwanza ndani, nimetulia na yatafakari mimi kweli Rhoda. Rhoda anasema imechukua muda sana kuipokea na kuikubali hii hali kabisa, sio rahisi, sio rahisi. Nazungumza hapa kwa mtu ambaye ameshawahi kukutana na majibu kama haya. Sio wa kwanza mimi kulia, sio wa kwanza kushtuka ama kushtushwa na hizi taarifa kabisa. Rhoda anasema rafiki yangu alinicheki, alinitafuta kwa sababu nimekuwa kimya kwa muda wa wiki moja, mimi niko ndani tu. Rafiki yangu akanieleza kitu, akaniambia Rhoda, si kawaida yako, kuna kitu unanificha, hebu tuonane. Rhoda anasema rafiki yangu huyu ni yule ambaye tumejuana ni katika wakati ambao tayari yani tuko na mishemishe zetu za kibiashara, ambaye pia tulifika naye nyumbani, ambaye tulifanya naye mipango kwenda kuyajua mengi kuhusu hata marehemu mama. Lakini ninaye rafiki ambaye wakati wa chuo nilikuwa namuita dada. Huyo ndiye aliyekuja kwenye maisha yangu kwa mara nyingine tena, na ndiye aliyenipa habari na kunifanya niende kucheki afya. Rhoda anasema huyu nilipata nafasi ya kumtafuta. Nililia sana, nikamweleza ukweli, nikamwambia sina hata hamu, sitamani hata kujua mpenzi wangu alipo tena, sitaki tena, siwezi tena. Rhoda anasema huyu dada akanieleza kitu, akasema kwa nini Rhoda, kwa nini unasema hivyo? Rhoda anasema nikamwambia hapana, siwezi, kama nishamtendea ubaya mwanzo, hata kama akiniulizia mwambie mimi sitaki tena, asinitafute. Sasa mimi nitampa tu magonjwa, sitaki tena, mwache tu kaka watu, mwache, sitaki kuonana naye tena. Mimi ni mtu wa kufa ujue, mimi nitakufa tu. Rhoda anasema udada akaniambia hapana Rhoda, usiseme hivyo, usiseme hivyo. Uko wapi nikufate? We ni mdogo wangu tu, uko wapi nikufate? Ama basi njoo nyumbani. Rhoda anasema nikamwambia basi nakuja nyumbani kwa huyu rafiki yangu kwake. Rhoda anasema nilifunga safari nikaenda kwake. Lengo natamani kujiweka karibu na watu wanaonitia moyo ili tu nijisikie vizuri. Sikumficha kitu, nilimweleza kila kitu. Huyo dada alisikitika sana. Akaniambia, Rhoda, hii ndiyo dunia, dunia ndio ipo hivyo. Siamini mimi kama kuna namna mtu anaweza kukusaidia tu hivi tu, hamjuani. Na wakati mwingine ni vyema pia ukasikiliza watu wakiwa wanazungumza kitu. Rhoda, hukuwa unatusikiliza sisi, hukuwa unatusikiliza Rhoda. Lakini na jambo nataka nikueleze pia, mdogo wangu, wewe ndo shoga yangu, lakini pia niheshimu kama dada yako. Nimekuwa nikikushauri mengi mazuri. Rhoda mdogo wangu, sio mwisho wa maisha. Unaweza kutimiza malengo yako na ndoto zako, ila tu usiwe na mawasiliano tena na hiyo familia. Na huyo baba achana naye tena, achana naye kabisa. Anajua tu utamtafuta, anajua tu alichokutenda. Anataka ufe kama mke wake alivyofariki. Mbaba mbaya huyu, mbaya huyu, mbaya kweli. Hivi unajua mke wake alifariki hakugundua kama ni mwathirika. Unajua mama wa watu wameteseka na kuja kuumwa dakika za mwisho, baada ya watoto wake kumpeleka mahospitalini kumfanyia vipimo na nini. Maana huyo baba alikuwa anamficha mke wake, na kwa sababu watoto wengi walikuwa wanaenda huko nje, kwa hiyo mama alikuwa anateseka maskini, kumbe alikuwa tayari muda mrefu anao. Yule baba yeye anajikinga, yeye anatumia vitu vizuri, anakula vizuri, mke wake hakumueleza ukweli. Unajua yule mama amekuja kufa mbichi, mama wa watu amekufa maskini mbichi. Sasa wewe mshukuru Mungu, mshukuru Mungu Rhoda mdogo wangu, hata umejua mapema. Na watu wanaishi ni kujipenda, kujitunza. Jipe muda sasa mwenyewe, usiwape watu muda sana, jipe wewe muda Rhoda, kula vizuri. Rhoda anasema leo hii mimi ni mtu ambaye nashauriwa nile vizuri, sijui nijipate muda wa kufurahi kweli. Nikaomba rafiki yangu kweli, leo hii mimi haya mambo nashauriwa mimi. Rhoda usilie, usilie, aya njoo usilie. Rhoda anasema rafiki yangu, dada yangu alinikumbatia, alinikumbatia kwa upendo. Akaniambia usikate tamaa, vile ambavyo ulivyo navyo viendeleze, Usimame kama binti, usimame kama mwanamke, jipende. Ndio Rhoda anasema rafiki yangu huyu, dada huyu alinieleza mambo mengi sana, lakini aliniambia ana kitu kizuri anatamani kunieleza, lakini si kwa leo, kwa sababu leo nimekuja hapa siko vizuri. Akaniambia siku zikisonga mbele kidogo ataandaa chakula, ataniita chakula cha nyumbani kwake pale jioni, nikapata chakula pamoja naye. Ndio akaniambia ataniambia kitu kabisa. Rhoda anasema basi nilitoka hapa, lakini bado moyo wangu unachemka. Nilishindwa kabisa kujizuia. Nilipata nafasi ya kumpigia yule baba. Rhoda anasema hakuna lugha yoyote chafu ambayo niliacha kumweleza, pengine sio rasmi kuitamka hapa. Rhoda anasema nilimtukana yule baba, yani nilimpa vipande. Rhoda anasema yule baba alicheka tu, akasema ni mtoto sana wewe, wewe ni mtoto sana, nilijua utarudi tu, nilijua utarudi, na shida ndizo ambazo zinawaua watu. Mshukuru Mungu wewe mtoto, mshukuru Mungu hata umepata mtu wa kukushika masikio ukaenda kujitambua mapema. Sichukui hata kijiko kwako. Hivyo vitu vitakusaidia tu. Vitakusaidia. Vitakusaidia. Rhoda anasema nikamwambia mambo ulionitenda mimi pasipo kunieleza kweli. Sawa, nilikuwa na shida, lakini nilikuwa tayari unisaidie pasipo kuuchezea mwili wangu na kunipa maradhi. Nilikuomba sana ukanilazimisha. Rhoda anasema baba aliniambia kitu. Una shida na kitu kingine nikupatie katika maisha yako? Rhoda anasema nikamwambia ugonjwa ulionipa unatosha. Tayari ni kitu ambacho nitatembea nacho katika maisha yangu yote. Unafikiri mimi nitaweza kuwa na mpenzi wangu tena? Sitaweza kuwa naye. Na hicho umefaulu. Unafikiri nitakubali kuolewa tena? Sitaweza. Na hicho umefaulu. Mzee mbaya sana wewe, mbaya sana wewe, mbaya sana wewe. Unafikiri mimi na shida na vitu vyako? Nilikuwa nampambania baba yangu, lakini sawa, kwa sababu baba yangu anatabasamu, baba yangu amepona, acha mimi nife. Lakini baba ni mbaya sana wewe. Hivi ni vita ambavyo nilikuwa nampambania baba yangu kabisa, na nimempoteza mama na bado nimepata maradhi kwako. Unafikiri hizi habari nikimweleza babangu atakuwa mzima? Hapana, zitanitesa, lakini nitasahau, nitasahau. Furaha yangu ni baba yangu, nitamuona tu. Mbaya sana we baba. Rhoda anasema nilitamka maneno yote tena yaliyojawa na uchungu. Rhoda anasema unajua, mwenye pesa siku zote, mwenye nacho, yani hata kama ningesema nitembee na magoti mpaka alipo, hawezi kujua thamani yangu kabisa. Na kama ulikuwa ni mpango wake kunipa ugonjwa huu, basi ametimiza. Sikutaka niendelee kumsumbua, sikutaka niendelee kujiumiza. Siku zilizidi kusonga, nilizidi kuuambia moyo wangu, kubali, kubali, pokea, pokea. Mimi ni Rhoda, pokea. Kama ndivyo ambavyo nitaishi, pokea, ndio, pokea. Niliuzoesha moyo katika machungu, moyo uishi hapo. Yes. Rhoda anasema haikuishi hapo, nilipata nafasi pia kumshirikisha.
Rafiki yangu, nikamweleza yule dada ambaye mara zote tumekuwa tukishirikiana mpaka kumzika mama. Ndio, alishtuka sana, alinitia moyo, hakuniacha. Akaniambia, Rhoda, pole sana. Ndio, pole sana, hii ni mitihani na tunapita. Rhoda anasema sikuwa hata na mpango wa kuendelea kuchunguza kwa sababu tulikuwa tuna mambo ya mipango ya kuchunguza kifo cha mama. Ni muda sasa umepita. Siku zinavyozidi kwenda tunazidi kupotezea. Hasa mimi nilimwambia rafiki yangu, kama unafuatilia nisaidie kufuatilia, sitamani kujua chochote tena, najitahidi nisahau, sitaki kuvichimba chimba vitu kwa sababu vinauma. Akaniambia hapana Rhoda, mimi nitafuatilia, nitajua kilichomuua mama yako ni nini. Ni ajali kawaida tunavyoelezwa, maana tunapewa taarifa tofauti tofauti, hatuelewi, ama ameuliwa, hatujui. Lazima mimi nitafuatilia. Relax Rhoda, relax. Wewe pambana na hali yako kwanza. Sisi tumekuwa marafiki, zaidi ya marafiki tumekuwa ni ndugu. Relax. Ndio Rhoda anasema.
Yamenikuta na Kijumbe Brand.
Nyakati zikasonga, ikafika wakati Rhoda anasema yule dada ambaye wakati nipo chuo napenda kumuita dada mkubwa kwa sababu ni rafiki ambaye ni kama dada sasa, aliniahidi kunialika chakula nyumbani kwake. Kwa hiyo kwa kipindi ambacho nilikuwa napitia kipindi kigumu, sikuwa sawa. Kwa hiyo nilimwambia kwamba subiri kwanza, siku nitakayokuwa sawa basi nitakwambia ni lini nije. Ndio Rhoda anasema basi siku zikasonga na siku zote tukawa tunazidi kuwasiliana. Kuna siku akaniambia, Rhoda, naona sasa hivi uko sawa, naomba sasa nikukaribishe nyumbani, ninayo surprise, ninacho kitu cha kuja kuzungumza nawe mdogo wangu, lakini pia nina chakula, nataka tuje tule pamoja. Ndio. Nikamwambia kweli? Akaniambia kweli mdogo wangu. Akaniambia nafurahi sana hata unavyonijibu, naona mdogo wangu Rhoda umeimarika. Naona umekuwa vizuri. Nakusubiri uje nyumbani. Uje. Nikamwambia sawa dada, nakuja. Kweli ikafika nyakati mimi nikajiandaa, siku pekee leo nipa mwaliko, nikaenda nyumbani kwa huyu dada. Rhoda anasema nimefika hapa, ni kweli ana maisha ya kawaida, maisha tu ya kawaida, pengine hana mambo makubwa kama mimi, kwa sababu ya pengine mimi nilipita zile shortcut kupata yule baba akaniboreshea maisha kwa haraka. Yeye mwenzangu alipomaliza chuo alipambana kutafuta ajira, kwa hiyo amejipanga kidogo kidogo mpaka alipofika. Ndio, lakini ana maisha yake. Nimefika hapa, kanda chakula. Akaniambia Rhoda, tukimaliza kula chakula kuna zaidi ya chakula, nataka nikueleze kitu mdogo wangu. Nikamwambia kuna shida dada, niko hapa. Akasema sawa. Tukapata chakula tukamaliza. Akaniambia sasa Rhoda, tuongee. Nikwambia kitu mdogo wangu, nimekuwa kama dada kwako wakati tuko chuoni, lakini nimekuwa ni mtu kukutia moyo pia, lakini nimekuwa ni mtu kukushauri mambo mengi ya kimsingi. Rhoda, sikulaumu, kila kitu kinatokea kwa sababu. Nikamwambia ndio, ndio dada, unataka kusemaje? Akaniambia hapana, nimekueleza tu, kila kitu huwa kinatokea kwa sababu. Ndio Rhoda, katika mazingira magumu ambayo ulikuwa na yule baba, Mara nyingi nilikuwa nakufuata Rhoda na kwambia namna ambavyo mpenzi wako anavyojisikia, namna ambavyo hali anayoipitia, na kwa namna ambavyo yeye alifanyika daraja wewe kukutana na yule baba. Sasa mimi wakati na kushauri urudi kwa mpenzi wako na ukawa huko na yule baba hauna utayari huo, ni wakati ambao mwenzako alikuwa anapitia wakati mgumu sana. Rhoda, sisi ni binadamu, usinifikirie vibaya. Rhoda nasema, nikamwambia sijakuelewa bado dada, sijakuelewa kabisa. Unataka kusemaje? Akasema nisikilize Rhoda, naomba nifanye kitu. Uko tayari? Hutonichukia, niahidi hutonichukia. Nikamwambia ndio, siwezi kukuchukia dadangu. Rhoda anasema yasikie haya kwa masikio mawili na kueleza. Huyu dada aliniambia nakuja, nisubiri hapa. Huyu dada aliingia chumbani. Rhoda anasema wakati niko hapa dakika si dakika, huyu dada alitoka amemshika mkono mwanaume, yani yule mpenzi wangu ambaye ndo alikuwa mpenzi wangu wakati tuko chuo. Rhoda anasema huyu dada alitoka akamshika mkono, akaniambia, Rhoda, usichukie kwa hichi ambacho nakiona. Huyu unayemuona mbele yako Rhoda mdogo wangu ndiyo mume wangu kipenzi. Ninampenda sana, nampenda sana. Na ulikuwa unamtambua rafiki yako kama mpenzi wako, lakini mdogo wangu sasa ni shemeji yako. Ni shemeji yako, mume wangu. Rhoda huyu hapa. Umemwona Rhoda? Rhoda nasema machozi yalinitoka, nilishindwa kujizuia. Nikamwambia dada, hapana. Dada, hapana. Dada nisamehe, nimeshindwa kuvumilia. Ni wewe. Rhoda anasema nilimtaja kwa jina huyu mpenzi wangu. Ni wewe. Rhoda anasema huyu mwanaume alisema ndio. Ndio Rhoda, usilie. Alinifata akanishika mkono, akaniinua, akaniweka kwenye kiti, akaniambia usilie Rhoda, wala huna haja kupiga magoti, wala huna haja ya kulia, mimi nilishasahau. Na huyu ambaye alikuwa dada yako ndiye mtu alikuwa ananitia moyo sana kwa kipindi kigumu ambacho ulinitenda yale ambayo sitaki kuyakumbuka Rhoda. Nimeshasahau. Huyu dada kanisaulisha kila kitu Rhoda, kila kitu. Mke wangu kipenzi, ninampenda sana. Kaa, kaa Rhoda, kaa tu, kaa tu. Usilie, usilie. Rhoda nasema nilizungumza kitu, nikasema ni maumivu, ni wakati wa kupata maumivu tu. Kwa nini sipoi? Linatoka hili, linakuja hili. Nimeandikiwa mimi maumivu. Kwa nini napita haya? Rhoda anasema, rafiki yangu akaniambia hapana, hapana Rhoda, usiseme hivyo. Nikamwambia hapana, hukupaswa kunitenda hivi. Hata kama huyu mwanaume nilimwacha mimi, hukupaswa kumchukua huyu, hukupaswa. Rhoda anasema, rafiki yangu akaniambia hapana Rhoda, mimi nilipoona nimejiridhisha uko na mtu mwingine, na haikuwa ghafla hivyo Rhoda, tulijenga mazoea, na sio kwamba tulikuwa tuna mahusiano wakati uko na wewe. Wakati huyu kaka alikuwa nao ndio uliomweka karibu yangu, na wala sikumwambia awe na mimi, ni yeye mwenyewe alisema kwangu kuna amani. Alisema ninamtia moyo kwa kipindi alichokuwa anapita. Aliona kuna namna Tulie kwangu, wala sikumwambia Rhoda mimi. Rhoda anasema palikuwa ni vuta ni kuvute kweli. Lakini huyu mpenzi wangu, huyu mwanaume aliniambia, Rhoda, huwezi kubadilisha kitu kabisa. Sisi tumefunga ndoa. Tunapendana sana. Rhoda, tunapendana sana. Na sikuangalia umri, pamoja na kwamba huyu ni dada, ni dada kwako, hata kwangu mimi pia. Lakini niliangalia namna ambayo alinituliza. Rhoda, sikuwa sawa. Hukuniacha vizuri Rhoda. Rhoda, sitaki nikumbuke yaliyopita. Lakini pengine asingekuwa huyu dada, wala usingekuwa unaniona hapa na kunifurahia, ningejitenda ubaya sana. Ndio. Sasa amekuwa zaidi ya dada, amekuwa zaidi ya rafiki, amekuwa zaidi ya mpenzi, mpaka ikatokea kuwa mke. Rhoda. Rhoda anasema sasa huyu mpenzi wangu ndio baba, yani ndio kichwa hapa sasa. Rhoda anasema yasikia haya, inauma. Inauma kweli. Yani nilikula buyu hapa, nilikula ganzi, lakini hivi vitu vinauma. Rhoda anasema niliondoka hapa kwa kuagana nao vizuri. Rhoda anasema lakini niliapa sitarusha mguu wangu hapa, kwa sababu bado moyo wangu ulikuwa unampenda huyu kaka pamoja na kumtenda ubaya. Ndio Rhoda anasema
Yamenikuta na Kijumbe Brand.
maisha ni safari ndefu sana, na tunapita nyakati tofauti tofauti ambazo zinatufundisha kwenye maisha kabisa. Ndio Rhoda anasema nimetoka hapa, ni kweli nina shughuli zangu nafanya, nina vibiashara vyangu navifanya, si haba, nina nyumba sehemu ya kulala ipo, sio haba, lakini sina amani na vitu nilivyo navyo kabisa. Nikikumbuka chanzo cha vitu nilivyo navyo, moyo wangu unauma sana. Rhoda anasema nyakati zikasonga, lakini katika yote nimekuwa nikimwombea sana baba yangu, ndiye aliyebaki kabisa, na uzima wake mimi ndo furaha yangu, kwa sababu hata mapambano ya matibabu yake haya yote yamepatikana huko. Pengine kujitoa kwangu kwa ajili ya baba yangu siwezi kuzungumza mengi, na hiki kitu baba hakijui kabisa. Baba hajui yote haya, hajui. Baba anachojua ni kwamba mama alikuwa na mahusiano na yule baba, hagundui, hajui kama mimi pia ni mtu ambaye nilikuwa na mahusiano na yule baba. Yani yule baba ameamua kutuchanganya mama na mtoto, lakini baba yangu mzazi hagundui, hajui hicho kitu. Nimehifadhi hii siri, nimelibeba, sitaki baba akutane nalo, yani agundue, nitampoteza baba kabisa, na ajue kabisa mimi nina shida hii, sitamani, nitampoteza baba yangu. Rhoda anasema niliendelea na mapambano kabisa. Wako watu wachache sana, marafiki zangu walikuwa wanazidi kunitia moyo na maisha yanasonga. Nipo napambana, lakini pia kwenye kupambana nakutana na watu wengi ambao nawapoteza. Rhoda anasema nilianza kupendeza, yani nilikuwa napendeza kweli. Rhoda anasema yasikia hayana kueleza. Nakumbuka yani usumbufu kaka, yani usumbufu kwa wanaume, yani nakutana naye anajitahidi kweli kuonyesha upendo kwangu. Rhoda anasema lakini sikutaka niwatende ubaya, kwa sababu mimi nilivyofanyiwa sikutaka na mimi niwafanyie wenzangu hivyo. Rhoda anasema yasikia anakueleza, yani unamwambia mkaka kwamba mimi nina mtu, mimi niko